Yesu Kristo, umetuleta tena mbele zako kwa ajili ya kutufundisha, na lengo lako kubwa tupate faida, na katika kutufundisha tuwe baraka kwa watu wengine baada ya kujifunza. Tunaomba sana Roho Mtakatifu uanze na sisi na utufunulie siri wote ambao tuko tayari kusikiliza kwa neno lako la uzima. Hata sasa Roho Mtakatifu uko tayari kutufundisha, nasi tuko tayari kufundishwa na wewe, katika jina la Yesu, amen. Wasikilizaji wangu na watazamaji wangu, awali yote Bwana Yesu asifiwe. Shalom wapendwa, amani ya Bwana iwe juu yenu. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa wema wake na uaminifu wake, kwamba ametupa uhai na afya tena, ili tena twende mbele za Mungu tupate kujifunza maneno matakatifu. Tumeanza kwenye kipindi hiki cha Nuru Gizani. Tumeanza hatua ya kwanza na hatua ya pili. Kutokea hapo sasa tunaendelea na hatua nyingine inayofuatia. Na washukuru wote mnaofuatilia vipindi vyangu vya Nuru Gizani, mnaonipigia simu, mnao subscribe, mnao comment, mnaozidi kushare kwa wengine. Hakika Mungu nayemtumikia awabariki sana. Nafarijika sana kwa maneno yenu ya kunitia moyo na kunifariji kwa kazi njema ambayo Roho Mtakatifu ameiweka ndani yangu kwa ajili yetu sisi sote. Kuna watumishi kutoka nje ya nchi ambao mmekuwa nafuatilia kule Kongo, Burundi na Nigeria na nchi za Ulaya ambao mmeweza kunipa taarifa kwamba mnafuatilia kipindi hiki. Mungu awabariki sana sana. Zaidi wa Tanzania wote na wenyeji wa Afrika Mashariki ambao mmekuwa ni wema kwangu katika kufuatilia kipindi hiki. Ni kweli kipindi hiki kwa lugha nyingine kwa baadhi ya wengine sio kizuri, ila kwa wengine kinawabariki. Lakini tuchukuliane hivyo, tubebeane mzigo, tutafika. Tusichoke kujifunza. Na somo letu ambalo Roho Mtakatifu leo anataka atufundishe, atufunulie siri, lina kichwa laana kubwa kwa wahubiri wanaohubiri uongo badala ya kweli. Laana kubwa kwa wahubiri wanaohubiri uongo badala ya kweli. Na tumejifunza somo lililotangulia kuhusiana na shetani kuiba maombi kanisani. Lakini leo tuende kutafakari pamoja. Kwa nini kuna laana kubwa kwa wahubiri wanaohubiri uongo badala ya kweli? Maandiko ya Kristo yanaeleza wazi kwamba hata kama ni malaika, hata kama ni mtumishi yoyote yule atakayehubiri kinyume na kweli ya Injili ya Kristo anatajwa amelaniwa. Tukiangalia kitabu cha Wagalatia, twende Wagalatia pamoja. Wagalatia sura hii ya kwanza na mstari wa 6 na kuendelea. Maandiko ya Kristo yanasema hivi, nitasoma mstari wa 6 na kuendelea. Na staajabu kwa kuwa mmemwacha upesi hivi yeye aliwaita katika neema ya Kristo, na ugeukia injili ya namna nyingine. Na ugeukia injili ya namna nyingine. Kumbe kuna injili ya namna nyingine. Ndiyo, tuendelee kutafakari. Na kuigeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Wako watu, wako wahubiri, wako mitume, wako manabii, wako wachungaji ambao wanatabisha watu kwa lengo ya kuigeuza injili. Nitazidi kueleza zaidi hapo. Kuna watumishi wa Mungu wa kweli, kuna manabii wa kweli, kuna wainjilisti wa kweli na kuna mitume wa kweli. Lakini kuna mbwa mwitu watumishi wengine ambao kazi yao ni kuwageuza watu kwa njia zao za upotovu waipokee injili nyingine. Hao leo ndio nasema habari zao katika jina la Yesu. Tuendelee kutafakari pamoja. Anasema hivi: walakini si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika, nitarudia, ijapokuwa sisi, yani mimi na wewe, au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote, injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyo wahubiri, na alaniwe, na alaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akihubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaniwe. Haya ni maneno ya ajabu, ni maneno makubwa, tena ni maneno mazito ambayo Roho Mtakatifu anaweka wazi kwamba mtu atakayeleta injili tofauti na injili ile tuwahubiri na alaniwe. Lakini twende mbele kidogo, tutafakari mstari wa 11 hapo Galatia 1, Galatia sura ya kwanza na mstari wa 11 tena. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri naliwajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu. Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali ni kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Haleluya. Paulo mtume anaeleza wazi injili yake ni kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Lakini twende tuangalie Paulo mtume kama role wetu wa injili ya Kristo iliyo katika kweli yote. Wakati mmoja alikuta Petro ambaye alikuwa ni kiongozi, ni mtu mkubwa sana, anaanza kuhubiri tofauti na kile ambacho kimeratibiwa na Roho Mtakatifu, alishinda naye uso kwa uso. Na leo nina ujasiri mbele za Roho Mtakatifu kushindana mtu uso kwa uso ambaye analeta injili nyingine tofauti na injili ile ambayo Paulo mtume alihubiri. Kwa sababu hiyo sitaangalia uso na sura ya mtu kwa hili, kwa sababu na mheshimu Kristo ambayo amenitia mafuta kwa mhubiri wa kweli yote ya injili katika nyakati hizi, katika jina la Yesu. Hebu tuangalie Paulo mtume anasimama kinyume kabisa na Petro pale aliona kwamba anaanza ugeuza injili. Wagalatia sura ya pili, na tutaangalia mstari wa 11 ili tuone, je, hii vita imeanza tangu leo au ni tangu zamani? Mstari 11. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Nitarudia. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Sikia maneno hayo. Ilifika mazingira Paulo mtume anashindana na kiongozi wake Petro. Alivyoona anaanza kwenda tofauti na ile neno la Kristo, aliamua ashindane naye uso kwa uso. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukawa ni watu wakubwa, tuna makanisa makubwa, tunasifika duniani kote, tuna uwezo mkubwa, na haijalishi una uwezo mkubwa, tuangalia, je, unasimama katika neno na kuhubiri katika kweli yote? Na tukumbuke kwamba injili hii haikuletwa na mtu kwa tafsiri ya mwanadamu, lakini kwa dalili za nguvu na za Roho Yesu Kristo ameleta neno hili. Ndio maana Paulo mtu anasema kwamba ni kwa ufunuo wa Roho. Ufunuo wa Roho hawezi kwenda nje ya neno la Kristo, la hasha. Ndio maana akasema mtu yeyote atakayekuja kwenu akaleta injili tofauti na hii na laaniwe. Wagalatia tena sura ya tatu, na tutaangalia mstari wa 10. Maneno ya Mungu yanasema hivi: kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Mtu yeyote hata wakati wa Torati ambaye alikwenda kinyume na iliandikwa kwenye Torati na kuyafanya, anatajwa kwamba amelaniwa. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, naomba twende hatua kwa hatua tuchunguze pamoja maandiko. Kwa nini leo nimesimama kwenye amelaniwa, amefanya kile kile? Hapana, si kwamba nategea mtu mtego, lakini natamani mtu yule ambaye anataka ugeuze injili ambayo tumeiratibu na kuwafanya watu wenye mateka katika mfumo wa nyakati za mwisho. Mimi kama mtumishi wa Mungu ambaye najua nitatoa hesabu, sitakubali, sitatulia, sitanyamaza mpaka nione ile nuru ya Kristo, nuru ya wokovu, nuru ya kweli inawafikia watu wote kwa ukweli na uaminifu wote katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Injili ambayo iko tofauti na injili ya Kristo inatajwa kwamba hiyo injili ni mafundisho manyonge. Wagalatia sura ya 4, Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 8 na kuendelea, maandiko yanasema hivi: lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia hao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkija kumjua Mungu na zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Mnataka kuyatumikia tena? Mnashika siku na miezi na nyakati na miaka na wacherea, isiwe labda najitabisha bure kwa ajili yenu. Haya mafundisho manyonge ni mafundisho mapotovu, yako tofauti na neno la Mungu. Hayo ndo sasa mimi kwa neema Mungu napingana nayo. Mafundisho manyonge ni kumtoa mtu katika kweli na kumjenga katika msingi wa kuamini mafundisho yaliyo nje ya neno la Mungu. Mafundisho yoyote ambayo hayahubiri watu watubu na kuokolewa ni mafundisho manyonge. Mafundisho yoyote ambayo hayamjengi mtu kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni mafundisho manyonge. Mafundisho yote ambayo hayamjengi mtu atafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, haya mengine atazidishiwa. Hayo kibiblia ni mafundisho manyonge. Mafundisho ambayo hayamjengi mtu aamini katika Roho Mtakatifu, aamini katika nguvu ya Mungu, aamini katika neno la Kristo kwamba kwa jina la Yesu pepo toka, pepo atatoka. Kwa jina la Yesu kilema inuka, tembea. Kwa jina la Yesu hiki na kile kitendeke. Kama mtu ajengwi katika jina la Yesu, hayo ni mafundisho manyonge. Mtu yeyote analeta mafundisho yaliyo kinyume na jina takatifu la Yesu, hayo ni mafundisho manyonge, ni lazima tushindane nayo. Mafundisho yoyote yale ambayo yanataja kwamba Yesu hana nguvu, akumwaga damu msalabani ili kwa yeye tukakombolewa na kwa kupigwa kwake tumepona, hayo ni mafundisho manyonge. Silo tu. Ukiona mtu anafika mazingira anabatilisha neno la Kristo linalosema mmepewa bure, toeni bure, hayo ni mafundisho manyonge. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ni vema nielewe leo hii hivi vifaa vya kiroho, hivi vifaa vya kiroho kimsingi ni biashara ya kitapeli ya manabii na mitume wa uongo. Hiyo ni kujitunisha matumbo yao kwa kuwadanganya watu wasiokuwa na akili, wapumbavu, waliopungukiwa na neno la Mungu, wapumbavu waliopungukiwa na akili, wenye juhudi katika kutenda mabaya, lakini hawana juhudi na ufahamu katika kujua neno na kutenda mema. Hayo mafundisho manyonge ndiyo Mungu anasema hatuwezi kuyakubali kama sisi tu watumishi wa haki. Kitabu cha Yeremia sura ya 4, Yeremia sura ya 4 na mstari wa 22, maandiko yanasema hivi: kwa maana watu wangu ni wapumbavu. Narudia, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Watu wangu waangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Sasa leo huyu ni nabii, huyu ni mtume, huyu si mchungaji, huyu sijui ni askofu, anakuletea mafundisho haya manyonge, na kwa sababu huna akili anaanza kukuuzia maji, mafuta, udongo, sukari, chumvi, fruto, picha yake, ukutemea mate mdomoni kwa upako, kufanya uzinzi nawe kwamba anakutakasa ili upate mtoto, na unatoa pesa, unatoa pesa. Hayo ndio mafundisho. Maandiko yanasema kwamba watu wanaita mafundisho kama hawa wamelaniwa na walaniwe. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nayasema sio mambo ya ajabu mageni katika taifa la Tanzania au katika mataifa yote, na ni roho za nyakati za mwisho, ni roho za kupenda pesa. Hao watu wanaitwa wachumia tumbo, wameacha kufundisha kweli na hawawezi kuishi. Lakini na sisi ambao tunatamani kuingia katika ufalme wa Mungu, wanazuia tusiingie, na wao hawataingia. Lakini watu hawa wamejifunika kifuniko cha wokovu, lakini ndani mwao wamejaa uchafu. Wanaonekana kama ni kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Na hao lazima kwa mamlaka ya Kristo tuwapinge kwa gharama zote katika jina la Yesu. Haleluya. Tuangalie Wakorintho wa pili sura hii ya 11. Kuna jambo la kujifunza kuhusiana nao ambao unapambana nao usiku na mchana, na Bwana atanisaidia. Korinto wa pili sura ya 11, tutaangalia mstari wa 11 na kuendelea. Je, kwa nini? Je, ni kwa sababu siwapendi? Siwapendi ninyi? Mungu anajua, lakini nifanyalo nitalifanya ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wamejigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Haleluya. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyangu vya Rutta TV, na penda niseme nanyi wazi wazi, watu wengi nyakati hizi wamejigeuza, wanajiita ni mitume wa Kristo, kumbe ni mtume wa uongo. Ukienda kwa mtume yeyote, nabii yeyote, mtumishi yeyote, akaanza kukuuzia kipawa chochote, akatoa pepo utoe 100,000, akakutabiria utoe pesa, hayo yote hayo ni mafundisho manyonge, ni mafundisho ya kipagani, ni mafundisho ya kishetani. Hayo yote ni mafundisho ya waganga wa kienyeji. Hata kama amevaa kola, hata kama amevaa tai, lakini unaenda anakutabiria hiki na kile, anasema leta udongo, Yote hayo ni njia mbadala ya kudanganya, na zaidi yote wanatumia njia za ajabu. Wanaweza kuja kwenye mji wakaanza kutafuta taarifa mbalimbali. Baada ya taarifa wakajua mtu anakaa wapi na wapi na taarifa zako, wakakuita wakaanza kukudanganya. Na baadhi yao wana pepo wa utambuzi, na wakikudanganya na kukwambia tatizo hili ili upone lazima utoe milioni 5. Mimi nakumbuka habari za mtu mmoja wa ajabu sana, na ni nabii mkubwa. Kaenda katika nchi moja, akakuta na watu, akaanza kuwatabiria uongo, uongo, uongo. Akakuta baba mmoja mtumishi wa Mungu mzuri, akaanza kumweleza, ninaona mauti kwenye nyumba yako, lazima tuende kwenye nyumba yako ili nikusaidie. Akaeleza, akaeleza, wakaamua waende pamoja. Kufika kwenye ile nyumba, akaambia, naona mauti, utakufa. Ili usife, toa dola 3,000 ili niweze kukutabiria na kukuombea. Yule mtu wa Mungu akasema, hapana, sina hizo pesa, sina. Akamwambia, basi toa dola 1,000. Akasema sina. Akatoa kila njia, akatokea mwingine kwa kutokuwa na ufahamu, kwa kumhurumia akamtolea hizo pesa, akamtabiria uongo. Huo ndio uongo, akachukua pesa. Lakini si tu, napenda unielewe vizuri juu ya manabii wa uongo na mitume wa uongo ambao wanatumia njia hiyo kudanganya watu wengi sana. Mmoja akamkuta mwingine akamwambia, mtumishi wa Mungu, baba, naona mauti kwenye gari lako hili. Ili gari V8, naona siku 3-4 utakufa. Sasa ili usife, ili gari kama milioni 25, milioni 25 haina thamani kuliko uhai wako. Aidha toa milioni 25 nikuombee usipate ajali, au toa gari. Na kwa sababu baba ashaingia katika utumwa wa kutekwa nafsi na ufahamu, kwa sababu ana pepo wa utambuzi, akaridhia, akatoa gari. Huyu bwana akamtabiria, akamwombea, akampaka mafuta, akamnyunyizia chumvi, akasema nenda sasa au utakufa tena. Gari likachukuliwa. Hayo ndio mafundisho ya uongo ya nyakati za mwisho. Maandiko yanasema waziwazi, watu watajipatia vipato kwa njia ya udanganyifu, lakini mwisho wao utafanana na udanganyifu wao. Hawa wanakuja kwa jina la Yesu, wana Biblia, wanaongea kina kile, lakini tutawatambua kwa matunda yao. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, si kwamba mimi natafuta vitu vyenu, lakini nachotafuta roho zenu. Sitamani baada ya somo hili kulisikiliza ukazidi kudanganywa. Watu wamepewa picha za watu mbalimbali, ni vitu vya ajabu sana. Hao manabii na mitume wa uongo, kipindi kijacho nitaeleza kwa undani zaidi wanafanya fanyaje ili kurubuni watu, ili kudanganya watu, hatima yake watie katika uwezo wao, wanyang'anye mali. Mtu mmoja alikwenda sehemu moja, akaita watu akasema, mimi nimekuja kuwabariki. Ukitoa baiskeli utapata pikipiki, ukitoa pikipiki utapata gari. Watu wakabeba mali zao zote, mali zao zote, wakampelekea huyo nabii. Akaondoka, akaombea, wanaangalia hamna kitu. Lakini mama mmoja alivyoelezwa, akaenda akabeba vitu vyote kwenye nyumba yao, makochi, ma TV na kila kitu, akapakia kwenye lori. Bahati nzuri anapakia kwenye lori, mume wake akaingia. Baada ya kuingia, nini kimetokea? Wakamkamata nabii. Yule nabii amefungwa Babati miaka 7. Miaka 7. Manabii na hao wametuma uongo, wamelizalilisha kanisa, wamezalilisha Kristo. Ndio maana watu wengi wanashindwa kuamini nani mtumishi wa kweli na wa uongo, kwa sababu wamelizwa, wamedanganywa na wamedanganyika. Natamani somo hili hebu zidi kushare na watu wengine zaidi, ili tuzidi kupingana roho hizi, ili tuone walio wa Bwana wakisimama. Na kama umeshadanganywa, tubu, anza safari mpya, nenda kwa mtumishi ambaye anahubiri kweli yote katika jina la Yesu. Msikilizaji na mtazamaji wangu, niseme nini? Furaha ya moyo wangu ni kutoe katika madanganyo, na bila shaka Roho Mtakatifu kwa sababu anakupenda atakutoa huko katika jina la Yesu. Tunachohitaji tuwe ni watumishi tusiolaumiwa kwa jambo lolote.
Maana tumeitwa kama mawakili wa Kristo, tunapasa tusimame katika neno na watu walipokee neno. Wakorinto wa pili sura ya 6 na mstari wa 3, maandiko nasema hivi: tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Tusiwe kwazo lolote kwa mtu yoyote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Kama unaona unalaumiwa namna fulani, mwambie Mungu, nibadilishe. Kwa hiyo utumishi wetu, ili utumishi ulio imara usiolaumiwa, lazima tusimame katika kuhubiri kweli yote kwa gharama yoyote. Mwenye masikio na asikie Roho asema na kanisa. Haleluya. Bila shaka kwa somo hili fupi ambalo tumefikia hapo, natamani tuishie hapo. Tokea hapo tutaanza somo lingine. Furaha ya moyo wangu ni kwamba endelea kulifuatilia hatua kwa hatua, hatima yake utakuwa mwalimu kwa watu wengine. Bila shaka umenisikia vizuri, naamini Mungu anayemtumikia atakubariki. Lakini siwezi kukuacha hivi bila kusema nawe habari njema ya ufalme wa Mungu, kwamba kila mwenye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kama tunatenda dhambi, tunalewa, tunashiriki mambo ya ajabu ajabu, ibada za sanamu, tuna mafuta na maji ya upako na shiriki na dhambi hizi, tunakuwa chini ya laana, na mwenye laana hawezi kuurithi uzima milele. Kama unazaru na Kristo, kama tunafanya mambo mengi ambayo unajishuhudia ishara ndani yako kwamba kweli mimi si mtakatifu, ni vema leo ukatubu na ukubali kuokolewa na ufanyike mwana wa Mungu aliye hai. Tokea sekunde hii, Yesu Kristo ambaye amesema nawe atakutoa katika uovu na utakuwa mtakatifu. Maana neno alohubiri ndio kweli, kwa sababu huu wakati wa mwisho Yesu anakaribia kulinyakua kanisa. Ningefurahi leo usiwe miongoni waliolaaniwa, we miongoni waliobarikiwa katika jina la Yesu. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 21 na kuendelea mpaka 22. Namaliza maneno yale nikisema, hii ndio salamu yangu Paulo kwa mkono wangu mwenyewe. Mtu awa yeyote asiyempenda Bwana na awe amelaniwa. Maranatha. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Pendo langu liwe pamoja nanyi nyote katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kama umpendi Bwana, manake upendi kuokoka, umelaniwa. Isingefurahi ukae kwenye laana. Ndio maana natamani ili ondokana na laana, ubarikiwa, uwe tayari leo kutubu na kumaanisha kuacha dhambi. Najua uko tayari kutubu na Mungu akubariki. Kwa kuwa uko tayari kutubu, hebu sema maneno haya ya sala ya toba. Sema hivi: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi na ndivyo ilivyo. Natubu dhambi zangu leo na niko tayari kuziacha. Unisamee, unifutie hukumu na unifute kwenye kitabu chenye dhambi na niandike sasa kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa katika jina la Yesu. Tokea hapa sasa, wewe umeokolewa na jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ni furaha mbinguni kwa mtu mmoja anayepotea na akapatikana. Sasa wewe si mtumwa tena, bali ni wa nyumbani mwake Yesu Kristo. Baada ya kuokolewa, ni furaha ya moyo wangu kwamba ili usimame katika imani ya wokovu, tafuta watumishi wanaohubiri kweli yote, ketini miguuni pao, ujifunze neno la uzima, ili nawe uwe mwalimu kwa wengine kama mimi mwalimu kwako, nao upate kwa mwalimu kwa wengine. Lakini ukitaka zaidi msaada mkubwa wa kiroho na kupata baraka nyingi, utanipigia katika namba zangu za simu kama ifuatavyo: Voda 07 52 32 79 10. Nitarudia 07 52 32 79 10. Na namba yangu ya Tigo utanipigia 06 55 17 33 73. Nitarudia 0655 17 33 73. Ukinipigia ukatuma message au ujumbe utanipata na nitakupa msaada wa kiroho. Lakini zaidi sana nitafurahi sana na nitabarikiwa sana ukizidi kuwa nami kwenye channel yangu inaitwa Rutta TV. Ukiingia YouTube andika Rutta TV. Na ukishaingia kwenye channel yangu, ninakusihi sana kwa upendo wa Mungu na upate baraka zote. Naomba usubscribe, ucomment, vile vile uweze kulike na kushare kwa watu wengine wengi, ili kile kilichokubariki kimbariki ndugu yako, kaka yako, dada yako. Unaweza uka share kwenye makundi mbalimbali ya WhatsApp. Nitabarikiwa sana nikiona ukifanya hivyo. Na vile vile ukitaka kunipata zaidi, nifuatilie kwenye Facebook, andika Benson Rutta na utafuatilia kila kinachoendelea katika vipindi vyangu. Na kienda Twitter, ukienda Telegram, ukienda Instagram, kote andika Benson Rutta, na ukinifollow utazidi kupokea vipindi kutoka kwangu. Nitafurahi sana uwe ni wa kwanza wewe subscribe, ni wa kwanza kulike na kushare. Baraka nazoziomba zitakuwa juu yako kwa sababu umetii yale niliyokuelekeza kwa utukufu mkubwa wa Mungu. Majina yangu naitwa Mchungaji Benson Rutta, niko chini ya kanisa la Full Gospel Bible Fellowship. Mungu akubariki. Endelea kufuatia vipindi vyangu vyote zikurushwa hapa Rutta TV. Na mwisho niseme nini? Baraka za Yakobo, baraka za Isaka, baraka za Ibrahimu ziambatane nawe uingiapo na utokapo, ni katika jina kuu la Yesu Kristo. Bye bye, na Mungu akubariki.